Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Babati Bi Anna Mbogo anasema tabia za ulevi wa kupindukia unaathiri hali ya unyonyeshaji wa watoto chini ya miaka 5 na kusababisha udumavu, huku wanawake hao wakitakiwa kuzingatia lishe bora ili kuwa na watoto wenye afya.
Mtoto aweze kunyonya kitu sahihi, maziwa yatoke mazuri na mazito, ni lazima na wewe upate lishe bora, ule chakula ushibe. Mama kama hauli, unaenda asubuhi klabuni kunywa na una mtoto mchanga, atanyonya nini hapo eh? Kwa hiyo wale wamama wenye watoto wachanga tuhakikishe kwamba tutumie hivyo vilevi, tule vyakula vyenye lishe ili na mtoto aweze kupata ile maziwa ambayo yana lishe, na wenyewe huwa tunasema maziwa mazito.
Daktari Madama Husea anaeleza madhara kiafya ya wanawake wanayonyonyesha wakiwa wamelewa, akidai yanaweza kuchangia udumavu kwa watoto na hata kuharibika kwa ini, mfumo wa fahamu kutokana na kemikali za vilevi.
Sio chini ya umri wa miaka 2, ikiwezekana miaka 3. Na kwa mama ambaye anakunywa pombe, vyovyote vile hawezi kunyonyesha mtoto mara kwa mara na kuzingatia ule muda ambao una. Mtoto anyonyeshwe sio chini ya umri wa miaka 2, ikiwezekana miaka 3. Na kwa mama ambaye anakunywa pombe, vyovyote vile hawezi kumnyonyesha mtoto mara kwa mara na kuzingatia ule muda ambao unapendekezwa.
Kwa upande wa maafisa lishe pamoja na wananchi kuhusu zoezi la unyonyeshaji, hapa wanasema.
Kupambana na utapiamlo ni kuweka vizuri au kuzingatia zile siku 1000 za mtoto. Na siku 1000 za mtoto zinaanzia tangu mimba inapotungwa mpaka anapozaliwa. Lakini pale anapozaliwa mara tu ndani ya saa moja atakiwa anyonye maziwa ya mama, kwa sababu yale maziwa ya mwanzo yana virutubisho vyote muhimu vinavyohitajika katika ukuaji wa mtoto.
Kwa sababu kwanza vilevi vina sukari nyingi, ambayo sukari inapelekea uongezekaji wa uzito kupitiliza, kitu ambacho sio kizuri kwa mama mjamzito.
Elimu kwamba kumnyonyesha mtoto mpaka miezi 6 ndipo aanze kula chakula kingine tofauti na ziwa la mama.
Baada ya miezi 6 mpaka miezi 9 mpaka 12 mtoto apate chakula kingine tofauti na maziwa ya mama, japo anapata maziwa ya mama lakini apate chakula kingine.
Funza mengi kwa maana mimi kwanza ndo mtoto wa kwanza, kwa hiyo ndo naanza malezi. Nimejifunza pia kunyonyesha mtoto kabla ya kumpa chakula ndani ya miezi 6 pekee, ndo uje umpe chakula, lakini kisiwe chakula kigumu kitakachoathiri mwili wake.
Nikiripotia EATV kutoka Babati mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.